Siku zote mpumbavu ukimwambia akutajie vitu vyake vitatu vya thamani, ataanza na nyumba, atafata na gari na kisha atakutajia na pesa. Ikiwa ameacha vitu vingi vya thamani katika maisha yake. Hakuna kitu cha thamani kama pumzi, na pumzi ndiyo inayotengeneza uhai wa maisha tunaoishi. Hivyo basi, mmeweza kupoteza uhai wangu kwa sababu ya tamaa za pesa. Hamkujua kwamba pesa haziwezi kutengeneza uhai, ila uhai unaweza kutengeneza pesa. Ukweli ni kwamba niwaambie, sijafa.
Dogo vipi? Mbona unaema afu ongee chochote? Kuna shida gani?
Kuna kitu hakiko sawa kaka.
Nini?
Huwezi amini, ile maiti nimekuta imefumbua macho.
Wewe haliwezekani.
Kwa haki ya Mungu tena kaka, imefumbua macho. Nimejaribu kuifumba lakini bado nakuta inafumbua.
Wewe kizibo wewe. Hivi unahisi inawezekana hiyo?
Kama uamini, twende tukaiangalie. Twende.
Twende. Sasa mbona umefumba macho?
Lakini ile ilikuwa imefumbua pale.
Wewe dogo wewe, hebu tuliza mawenge. Tuliza mawenge, sawa?
Oya, kweli tena mimi nakwambia nimeleta hapa imefumbua macho.
Hivi inawezekana vipi maiti kafumbua macho?
Mimi mwenyewe sielewi sasa.
We dogo, punguza mapepe. Hayo mapepe yako yatatuponza.
Kaka. Muda umefika sasa. Tukafikia mwili.
Kwani sasa saa ngapi? Mbona pameshakucha sasa? Kwa sasa hivi haitawezekana. Tusubiri giza liingie ndio twende tukauzike.
Kaka, kumbuka mganga alituambia ndani ya siku 3 tuwe tayari tushaufikia mwili. Na ukiangalia ndo siku ya 3. Tuwe tukafikie bwana.
Kizibo, kumbuka mganga wewe alituambia pia wakati tunaenda kuzika asitone mtu mwingine yoyote yule. Sasa endapo tutakapotoka sasa hivi ni asubuhi itakuwaje? Tusubiri giza liingie mdogo wangu ndio tuende.
Sawa, ila tuwe makini. Nani?
Nataka msikilize.
Kwani kuna ratiba ya mgeni wote kuingia leo?
Kwangu mimi hapana, labda kwako.
Nenda wewe, si mkubwa hapa.
Nenda wewe.
Hodi. Mkwe. Ameenda wapi? Mkwe. Wenyewe. Ha, jamani, hivi nyinyi mna matatizo gani? Yaani huko nyuma mmeacha wazi, mpo ndani mmejifungia. Mambo yamebadilika sasa hivi wanangu.
Kaka, naogopa.
Unaogopa nini? Nini shida?
Mambo yanazidi kuwa magumu.
Unasema?
Babako mkwe kaja.
Baba mkwe amekuja?
Tena sitoshe, amekuja na begi kwa maana ya kwamba atakaa hapa siku mbili tatu. Itakuwaje na huo msala hapo?
Ulimwambia chochote kuhusu mundani?
Hapana, mimi nasema sifahamu chochote. Ila anakuita.
Mkoa ananiita.
Ndio.
Vipi babangu, mnaendeleaje? Manake nimekuja hapa pako kimya. Simuoni mwanangu, sikuoni wewe mkwe wangu. Shida ni nini? Huyu Sabrina mwenzio yupo?
Kwanza shikamoo ba mkwe.
Marahaba mwanangu.
Sabrina ameniaga. Ameenda kwa mashoga zake kusuka.
Kaenda kwa mashoga zake eh? Basi sawa, mimi bwana ni mgeni wenu. Nimekuja hapa nitakaa sana hapa.
Usijali ba mkwe, wewe jisikie tupo nyumbani. Hapa ni kwa mwanao.
Bwana, kwa hiyo nitakuwepo kuwepo sana mwanangu hapa, msinichoke tu. Kwa hiyo nipo kule kijijini bwana, mambo kidogo yameingiliana ingiliana. Nikasema kwa kipindi hiki ambacho mvua kwa sasa hivi zimekata, bora nije kidogo nitulize akili yangu kwa watoto wangu hapa. Babangu, nipo mkwe. Mkwe. Lasa hujanyoa tu. Hiyo hali inanichanganya.
Sawa ba mkwe, nichukue begi nitangulize ndani.
Ah, sawa, hamna shida. Hakuna shida mwanangu. Unaambiwa mgeni njoo wenyeji wa faidi, ila nyinyi mtapata shida.
Vipi huko?
Kizibo, punguza jazba mdogo wangu. Lakini hii ngoma imeshakuwa ngumu sasa. Hapa cha kufanya inabidi tujitahidi umwili tuuzike leo leo.
Sasa inawezekana vipi? Na sasa hivi kushapambazuka.
Nitajua nitafanya nini. Lakini inabidi tujitahidi leo hii.
Nani anagonga? Kaka.
Nagonga mlango muda wote huo kama vile huko ndani. Kwani huko ndani una shughuli gani? Kuna usalama?
Usalama upo baba mkwe. Hakuna tatizo, usijali.
Haya. Kuna baba hapa alikuwa anagonga muda mrefu sana hapa. Mimi ni mgeni, simjui ni nani. Nafikiri ungezungumza naye kidogo.
Wengi wanazima data wakiniona online, wanachatigi kwenye grupu mimi nikiwa offline. So rafiki so ndugu wa wapendi ni shine. Mimi sijui nazingua na wajibu okay fine. Mda mwingine mi peace, mda mwingine mi hatari. One time nakuwa chumvi, one time nakuwa sukari. Ha, tulipotoka ni ngumu kuelezea.
Mzee Jiwe, nini tena? Makubaliano sio wewe kuja nyumbani kwetu. Nini shida?
Vijana, nimekuja hapa, Machare amenicheza. Nyinyi hamjafukia mwili mpaka saa hizi. Hamjui kama mkichelewa mimi mwenyewe mnaniletea matatizo. Hii shida haiwezi kuwapata nyinyi peke yenu, hata mimi shida itanipata.
Ni kweli mzee wangu, hatujazika mpaka sasa, lakini tupo kwenye process. Ndio tupo kwenye hiyo mipango ya kukamilisha hilo jambo. Sasa wewe unapokuwa unakuja hapa utatuharibia kila kitu mzee wangu.
Unajua makubaliano tuliyokubaliana? Unayakumbuka masharti niliyokupa? Usitake kucheza na mimi.
Mzee wangu, wewe usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Tulia. Mzee Jiwe, Mzee Jiwe, Mzee Jiwe.
Tuanze tulipoishia.
Tangulia kilingeni, kisha tutakuja.
Sawa, lakini msipofanya hivyo nitapoteza hivyo vipenseli vyenu, kisha nitawasaidia kuvitafuta.
Nisikize mdogo wangu. Hapa ni jiwe moja tunadondosha ndege wawili. Kivipi? Baba mkwe ameenda chooni. Tuchukue mwili tupite nao chapu. Twende tukauzike.
Sitawezekana vipi na sisi kushapambazuka kaka?
Kizibo, hiyo kazi niachie mimi mdogo wangu. Itawezekana.
Twende, let's go. Okay, nilishafanya kama niki nikaambiwa hata sisikiki, nitafute kiki nibane pua niache kunata na biti. Wengine wakanishauri niache mziki, nikasema mziki kazi, wakasema mbona ukulipi? So kila malipo pesa, lakini mziki unanipa madili yenye pesa. Kusingekuwa na mziki usingenjua hata nukta. Kaa kimya, acha Mziki ndo umempa Profesa Jay ubunge, mimi sichani mimi nashona. Mistari ndo inafanya vipofu wanaona noma. Mziki ndo umefanya umeondoka ugonjwa wa corona. Respect yanko Magu, pengo lako tunaliona. Kila nkipita mimi wananiuliza mimi unajita mwanasayansi umegundua kitu gani? Cause mimi ni mimi na nitabaki kuwa mimi, na siku nitajiua kama nkijikuta nyinyi.
Umenielewa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi hata wewe kama mtoto wa kike utumie akili, alafu utumie hekima, utumie na busara pia.
Bamkwe, ina maana umeshakuwa mwenyeji mpaka unaanza kukaribisha wageni nyumbani kwetu?
Mwenyeji? Jamani, mimi si mgeni. Au mshanichoka? Baba mkwe, nimekuja leo tu. Hata sijazungumza na mwanangu vizuri, mnaanza kuniingilia. Shida nini? Kwani kuna tatizo? Huyo mgeni nani hapa? Eh?
Huyu ni nani?
Mimi sinazungumza na mwanangu jamani. Naongea na mwanangu.
Mwanao?
Eh, si Sabrina huyu.
Hebu ageuke tumuone.
Sidhani kama kuna binadamu ana roho saba kusema kwamba moja ikitoka zinabaki sita na anaendelea kusurvive. Ninachoamini mimi, binadamu kama mshumaa, ukishazima hauwezi kuwaka tena. Sasa inakuwaje huyu mwanamke kwa vyote tulivyomfanyia na kumuua, lakini leo hii tunamuona yupo hai? Huenda kawa kuna namna, na nyie mkawa hamfahamu chochote, ila ngoja niwarudishe nyuma kidogo, siku 3 kabla ya leo.
Mnataka utajiri?
Ndio, tunahitaji utajiri.
Mtaweza lakini?
Ndio, tutaweza mganga, kwa lolote lile, tuko tayari.
Masharti yake ni magumu sana. Utajiri unapatikana kwangu, hakuna kitu kinachoshindikana. Choma chigonda shagabagoloji. Sasa masharti yangu ni madogo tu, kwa kuwa mmesema mpo tayari. Sawa. Sasa inatakiwa mkashiriki tendo au mkazini na mwanamke, nyinyi wote wawili, mwanamke huyu mmoja na mwanamke huyo ni mke wako wewe.
Yalikuwa ni masharti magumu sana kiupande wetu, na mdogo wangu alijaribu kukataa, ila mimi kama mtu mkubwa na kaka nayejua uchungu wa nini ya maisha, niliamua kupiga moyo konde na kukubaliana na hali, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi mdogo wangu, ila mwisho alikubali na tukafanya maamuzi.
Inawezekanaje nikatembea na mke wako? Hapana bwana mganga, hata kama utajiri.
Subiri. Nisikize Kizibo. Tuna matatizo mengi sana mdogo wangu. Unajua vipato vyetu tunavyopata ni kwa ugumu. Kwa hiyo tuko tayari mganga.
Sasa kama mnaweza, siishi hapo. Mkishamaliza kumbaka, inatakiwa mnyonge mpaka afe.
Kaka, kumnyonga tena? Hapana bwana, mimi siwezi, naogopa kaka. Hebu angalia cha kufanya bwana. Tukapambana tu mtaani, sio kumnyonga.
Nisikize Kizibo. Yule mimi simfahamu. Nimemuoa tu, lakini sio ndugu. Na ndio maana hapa nimekuja na wewe. Wewe ndio ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo endapo tutakapopata pesa, wanawake wapo wa kutosha. Tufanye anavyotaka mganga.
Lakini mimi naogopa.
Ndio, tuko tayari mganga.
Baada ya kumaliza kumbaka, ilibidi tufanye maamuzi ya kumuua. Hakukuwa na jinsi.
Vizuri sana. Sasa nawapatia dawa na nawapatia vitambaa viwili. Mkimaliza kumbaka, mkiwa mnamnyonga, mtumie vitambaa hivi. Hiki atashika mmoja wenu na hiki atashika mmoja wenu. Mnatumia kunyonga. Shika. Shika na hiki. Naomba mnisikilize kwa makini. Baada ya kumuua, inabidi mkamfukie. Zisizidi siku hizi 3. Na mnapokuwa mnaenda kumfukia, hakikisheni asiwaone mtu hata mmoja. Nadhani mnanielewa.
Sawa. Asante mganga.
Kiuhalisia sio jambo jepesi sana kwa binadamu kufanya hivyo, lakini sisi kwa sababu ya shida ilitulazimu tufanye hayo maamuzi. Nini kitaendelea kati ya hapa? Nini hatima yetu kama tuliyemuua bado yupo? Je, atatuadhibu? Anafahamu chochote? Anyway, siku bado haijaisha. Ngoja tuone siku itaishaje.
Hatakiwi kubaki mtu.
Habari za hivi punde. Hii ni Moto TV, nami ni Sara Moshi.
Mambo hayajaenda sawa kabisa.
Uchawini?
Oa bro, hela yako hapa ndio ilipoishia.
Ugonjwa usiojulikana umeibuka katika kijiji cha Mwarusembe ukiwaathiri watu 55 na kusababisha vifo vya watu wawili ndani ya siku 3.
Kaka samahani, hujanionea mwizi hapa.
Wewe unanichukuliaje? Nakuuliza mganga, unanichukuliaje? Nimekufanyia mangapi wewe? Mambo kibao nimekufanyia, lakini kwa nini hutaki kunitimizia haja zangu?
Boy, sifanyi kazi ya kanisa, mshahara haleluya.
Wote wateketee. Kwa maana Nyumbani kwangu kuna mgeni, inatakiwa nikamshughulikie mara moja. Mkuu, tafadhali naomba kwanza nimeze mate.
Mimi naitwa Sabrina.
Usinipinge, inatakiwa nikubalie kile ninachokwambia, usiwe kama jinga.
Sasa hilo swali umeniwahi. Nataka nikuulize ndugu yangu, imekuwa kuwaje wewe walini huku?